Karibu tena mtazamaji wa Gossip Unlock, ni wakati mwingine na matumaini yangu pia kwamba utakuwa unaendelea vizuri kabisa na majukumu yako ya kila siku, lakini kama kuna misha zijaenda fresh sio mbaya, siku hazifananagi hata siku moja, au vipi? Hivyo yani unaitizama Gossip Unlock kutokea wapi? Unaweza ukazungumza na mimi pia kupitia press ni moja hapo down, press ya maoni ambayo inajulikana kama comment. Toa jumbe yako sisi tuweze kwenda sawa, lakini pia unaweza kuturn on notification kengele, bila kusahau una subscribe hapo down. Hivyo basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu mapema ile kinomanoma. Saa Zuhura dada mwaka huu anajuta sana kwa mambo ambayo yanaendelea kumkuta. I think pia huu umbali wa Chibu Dangote ambao wapo sasa hivi, as you know, pia Chibu yuko zake huko London kwa ajili ya kuhakikisha 4 inaenda global, yani duniani huko kama ambavyo mwenyewe alidai. Yes, sasa hivi anachokifanya ni kuhakikisha basi mziki wa TZA Tanzania unaenda mbali sana, hivyo yani tulikubaliana au vipi vipi? Yes, alituahidi na sisi tukasema saa bro, sisi tutakusapoti tuone huo mziki unavyoenda viral. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho anakifanya sana sasa hivi brother kaka kujulikana kama Chibu Dangote. So things yuko huko London Uingereza, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwa upande wa Zuchu, wako ambao wanatoa pole zao kwa Zuchu vile ambavyo amekuwa akibehave. And you know that kwamba sometime amekuwa akitupostia picha ambazo zinamuonyesha amekuwa cool sana, and kuna maneno leo ambayo ameyatoa haya yamethibitisha kabisa wazi kwamba Zuhura bwana hayuko nomo kabisa tangu Chibu Dangote mtoto wa Bisandra aondoke hapa TZA Tanzania. Na hii ndio imekuwa ikipelekea sasa raia kusema kwa nini hamtaki tu kukubali na kuweka mahusiano yenu wazi, kila siku mnabumbabumba vitu wakati mnaonekana kabisa penzi limewaka moto, yani ile taa ya kijani imeruhusu kila kitu kikae safi au vipi? Sasa hizo zingine zinatokeaga wapi? Okay, sawa. Sasa since Chibu amekuwepo huko, mwanadada ni kama mambo haziendi huku Bongo, kwa sababu kwanza vile ambavyo amepooza, sijui unaelewa, yani amekuwa mpweke mpaka mpweke tena. And hapa kuna jamaa amesema hapa, nimehisi kama Zuchu kwenye kiki hizi au kuongelewa ongelewa na watu kama nyota yake na Chibu zina kauzito fulani hivi kwa sababu toka Chibu ameondoka hata Zuchu tukio lolote akilifanya limekuwa la kawaida sana, raia hawashtuki kabisa, yani hivyo, yani kinyonge sana. So inawezekana pia hii ndio imepelekea yeye pia kuamua kufunguka ama kufungua kinywa chake vile ambavyo ana feel vibaya au vipi bwana? Sawa. Gossip Unlock kazi yetu ni kukufahamisha hiki ambacho tunataka ukifahamu. Amevujisha, sijui niseme zimevujishwa hizi mambo nazo kwa kuvuja. Kuna video clip, nafikiri hii ilikuwa ni video call ya Zuchu pamoja na Chibu mwenyewe Diamond Platnumz wakizungumza, and Diamond Platnumz akiwa amelala pia, unajua zile akiwa amelala wanazungumza kwao. Sasa hapa sijui tuseme walikuwa wanazungumzia mziki hawa na mtu na bosi wake kama tulivyoahidiwa, unahisi wanazungumza nini sasa? Basi tukubali kwamba hapa walikuwa wanazungumzia music, kwamba mziki utakuwa unaendaenda vipi, kwa sababu si tunaona bosi kalala and mama kafanya hiyo kitu, kapiga video call. So inawezekana pia kupiga video call isiwe tatizo. Tatizo ni kitu ambacho kimezungumzwa wakati wa video call hii ikiwa imepigwa, ambapo Zuhura ama Zuchu mwenyewe alifunguka akiwa anamwambia Chibu kwanza kwamba sasa hivi mimi sichezi na wewe. Unajua vile nafikiri Chibu pia kuwepo huko nje amekuwa mpweke sana. Kwa hiyo anahitaji pia mtu akupiga piga naye story. Unajua mautani yao na Zuchu yale na nini. Kwa hiyo hii imepelekea mpaka mwanadada kusema mimi bwana sichezi na wewe. Sasa kuna nyingine tena ambayo Zuchu pia akawa anamwambia Chibu rudi bwana, halafu kuna vimoji fulani pale pembeni. And hii time wanazungumza, usisahau kwamba ilikuwa ni usiku na Chibu alikuwa amelala. Amelala zake, afu video call fulani hivi ya kwenda ikiwa inavutia kabisa. Sasa tatizo ni kwamba Kwa nini tumekuwa tukipostiwa hizi video, vitu kama hizi, mazungumzo kama haya, tunavujishiwa picha kama hizi ambazo zinaonyesha wakiwa wanazungumza? Hapa ndo kuna raia wanadai kwamba hii ni moja kati ya kiki tu ambayo mpaka sasa hivi Wasafi wameamua kwenda nayo na itatembea kwa muda mrefu sana. Unakubaliana na wanadamu wanajiitaga wananzengwe? Sawa, twende hapo down, unaweza kuniambia pia ama tukazungumza kwamba unafikiri ni kitu gani? Andika maoni yako. Inaitwa Unlock nyumbani kwetu TZA. Mimi wananiita Samba and see you next time.